Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule ambaye anaweza kupepea Yesu mahali hapa? Fanyia Yesu vigelegele na shangwe juu ya Bwana ambaye anastahili sifa zetu. Hakuna ambaye anakuwa na nguvu kama yeye. Hakuna ambaye anakuwa na uwezo kama yeye. Ndio maana wakati Yeremia yuko naandika anasema aseme kwamba yeye ni Mungu wa wote ambao wanakuwa na mwili. Ni Mungu wetu sisi ambao tuko mahali hapa. Hakuna lile ambalo Mungu halijue na hakuna yule ambaye Mungu hamjue. Anajua kila kiumbe ambacho alikiumba tokea mwanzo, na mimi ananijua. Ijapokuwa unasema seme niko na shida zangu, niko na matatizo yangu, Mungu amenisahau, Mungu ameniacha. Hapana, wewe mupee tu chakula kizuri, umpee sifa na umwache afanye mambo mengine.
Amen.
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 Amen. Shangilia Yesu Kristo, anastahili sifa. Haleluya tuimbe, haleluya tucheze, haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu, haleluya tusifu, haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tuimbe, haleluya tucheze, haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu, haleluya tusifu,
Imbia Bwana kwa sauti yako. Haleluya tuimbe, haleluya tucheze, haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tuimbe, haleluya tuimbe, haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tuimbe, haleluya tucheze, haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tuimbe, haleluya tuimbe, haleluya tuimbe makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu makuu yake Jehova. Haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Haleluya tusifu makuu yake Jehova.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea.
Fanyia Yesu vigelegele, vigelegele juu ya Yesu Kristo.
Kwa maisha yetu. Asante Yesu Kristo, maana uko mwema kwetu.
Uwezo na mamlaka Jehova, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
Jina lako Yesu Kristo litukuke.
Ache Bwana tukuinue, ache Bwana tukutukuze, maana wewe tu ndio unastahili Jehova.
Asante Mungu usiyeshindwa. Jina lako ni jina kubwa Jehova Jireh. Peke yako Bwana wastahili sifa.
Jina lako ni kubwa Mfalme, wako unajaa uwezo na mamlaka.
Haleluya.
Ache Bwana tuseme asante kwa ajili ya ukubwa wako Jehova, matendo yako Baba yanatosha
Yesu wastahili sifa na heshima Bwana. Uwezo ni wako Jehova Jireh.
unaenea Jehova. Ache Mungu tukuabudu, ache Mungu tukutukuze, maana wewe yote.
Tunakuja Bwana kulitafuta neema yako na uso wako. Tunaomba Bwana wa majeshi tufungulie mbingu zako hapa.
Haleluya. Unastahili, kwa mwingine hatujue tuseme nini kwa ajili ya matendo yako makubwa yale ambayo unayafanya kwetu Mungu.
Ndiwe Jehova wetu, ndiwe Baba yetu. Sifa kwako Bwana wetu. Sifa kwako Mungu usiyeshindwa.
Bwana inatosha. Asante Mungu sababu uko Mungu mkubwa, wala hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Jehova.
Sifa kwako Bwana wa milele.
Oh Yesu Baba, tuseme nini mfalme?
Mungu muumba
Haleluya, matendo yako Mungu inatosha.
wa mambo yote,
Asante Jehova, maana uko mfalme, uko Mungu ambaye usiyebadilika, uko msaada mkubwa, wewe ambaye Mungu utasimama hata kwa nchi yetu Jehova, wewe ambaye Mungu utajitukuza, wewe ambaye Bwana tunakusifu, wewe ambaye Bwana tunakutukuza.
we mwanzilishi wa kila jambo. Mwanajua nyimbo anaimba pamoja na mimi, unatawala.
Haleluya.
Unatawala. Unatawala juu ya mambo yote Jehova wangu. Inua mikono yako wakati uko naimba, na ukubwa wako hauna mwisho.
Jehova, utukuke Jehova, maana unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
So unaweza kuinua mikono yako juu namna ya kumwabudu Mungu. Pandisha mkono wako juu, ambia Bwana wewe ni Mungu muumbaji. Sema tena, wewe ni Mungu muumbaji wa mambo yote.
Hakika Bwana ni wewe Mungu mzima, ambaye usiyebadilika.
Bwana wa majeshi, ulituumba ili tukuabudu wewe. Ulituumba Bwana ili tukupee sifa na heshima.
Ache Bwana tukutukuze, ache Bwana tukuinue, maana uwezo wako Baba ni wa ajabu, maana wewe ndio unastahili kuabudiwa Bwana, wewe ndio unastahili kuabudiwa.
Ulituumba Bwana na sababu ya kwamba tukuabudu wewe Bwana kila leo. Kwa kila jambo ni wewe. Na Yesu wangu unatawala juu ya mambo yote.
Tunapoangalia matendo yako makubwa, namna ulivyo Jehova, namna unalinda taifa lako, namna unalinda nchi, namna Mungu unatulisha, yale yote ni sifa ya midomo yako.
Juu ya yote.
Haleluya.
Na ukubwa wako hauna mwisho Jehova.
Wewe ambao usiyebadilika, wewe ambaye kila leo unatuchunga, wewe ambaye kila leo unatenda kwa ajili yetu. Acha Mungu tukuinue Baba, acha Mungu tuseme asante kwa ajili ya ukubwa yako.
Hapa tumeamua. Yesu wangu, tumeamua kuinua jina lako juu Jehova.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu ndio asifiwe tena jioni ya leo. Bwana Yesu ndio asifiwe magharibi ya leo. Eske tunaweza kumshangilia tena Yesu kwa presence yake tena ambayo amemanifeste kwa maisha yetu tena jioni ya leo? Haleluya, haleluya. Asante Yesu. Haleluya, sifa kwako Bwana, unatosha Bwana. Ndio, asante Bwana. Haleluya, sifa kwako Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru tena Mungu ambaye ametupatia neema ili kwamba tusimame mara tena mahali hapa ili kwamba tupate kugawanya pamoja maneno ya Mungu. Lakini pia tunashukuru baba yetu mchungaji pamoja na baraza kwa kutufungulia mlango ili kwamba tusimame kwa hii madhabahu tena jioni ya leo. Mungu awabariki wazazi wetu. Basi bila ukawia, tutafungua Biblia zetu tusome katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura 19 na mstari wa kwanza na wa pili, na tutailinganisha na Isaya 26 na sura ya 20. Tunaanza na Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza na wa pili, unasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha. Isaya 26 na mstari wa 20. Biblia inasema hivi: Njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Amen. Bwana asifiwe sana. Magharibi ya leo tumepata somo ambayo inasema kujificha wakati wa hatari. Haleluya. Hapa ambapo tumesoma katika Samueli wa kwanza ni habari ya Daudi. Utakumbuka kwamba Daudi baada ya kuua Goliati ambaye alikuwa anatesa taifa la Mungu, baada ya kuua Goliati ambaye yeye ilikuwa problemu kubwa kwa wana wa Israeli, na wote walijiuliza nani anaweza kumuua Goliati. Sababu Biblia inasema kwamba Goliati aliua watu wengi wa Israeli na watu wa Israeli walishindwa namna ya kumuua. Na Biblia inasema kwamba kukatokea kijana mmoja ambaye ni Daudi, na wakati alitokea akasema, akaambia mfalme kwamba mimi nitamuua huyu ambaye anatesa taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Daudi alisimama akaenda kumuua Goliati, baada ya kumuua Goliati, Biblia inasema kwamba wanawake wakaanza kushangilia, wakasema kwamba Sauli ameua mil, lakini hapa Daudi anaua dimil. Na ile ikaleta wivu au ikaleta kinyongo katika moyo wa Sauli. Malgré yeye ndio alikuwa mfalme, malgré ni kuentere yake, sababu kama mfalme ukiona taifa lako wako naliua ni lazima usikie uchungu ndani yako. Na Daudi akasimama akamuua Goliati. Na wakati alimuua Goliati, watu wa Israeli wakashangilia, watu wa Israeli wakafurahi, lakini mfalme ndani yake mkaingia wivu. Na wakati mliingia wivu, Biblia inasema hapa ambapo tumesoma, akaanza kutafuta namna ya kumuua. Na wakati alitafuta namna ya kumuua, aliesea ya kwanza, ya pili, ya tatu akaeshue. Lakini hapa kwa huu mstari wa kwa hii sura 19 Biblia inasema kwamba akaambia Yonathani na watumishi wake kwamba tumuue nani? Tumuue Daudi. Lakini Yonathani alikuwa rafiki yake sana na Daudi. Biblia inasema kwamba wakati Yonathani alisikia ile habari, akakimbia akaambia Daudi kwamba baba yangu iko na plan ya kukuua.
Lakini nataka kwamba ujifiche. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji Mungu atupatie marafiki ambao watatuambia kwamba hapa kuna hatari. Tunahitaji tusikie wale warafiki ambao utasikia kwamba walikuwa wanafanya réunion juu ya maisha yetu na kuja kuambia kwamba e Bwana, hapa kuna hatari, wende ujifiche kwa muda kidogo. Bwana asifiwe sana. Mungu akupatie hao marafiki. Biblia inasema kwamba wakati Yonathani alimwambia Daudi, e Bwana, wewe ujifiche sababu baba yangu iko na mpango mubaya na ni mpango ya kutaka kukuua. Kuliko ilete furaha kwa Sauli kama mfalme, ikaleta wivu. Nataka nikwambie kwamba wakati mwingine promotion yako au baraka zako zinaweza kuleta wivu kwa wengine. Promotion ambayo unaweza kupata, ile santé nzuri ambayo unaweza kuwa nayo ndani ya maisha yako inaweza kuuma wengine. Biblia inasema kwamba wakati Yonathani aliambia Sauli, alimwambia kwamba wewe ndio ujifiche, na alimpatia address akamwambia wewe ndio ujifiche mahali fulani, lakini sisi hatutabaki mahali hapa sana, sababu mahali petu pa kujificha ni ndani ya Yesu Kristo. Hakuna mahali pengine pa kujificha isipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Katika Isaya 26, hapa ni wimbo wa ushindi na tumaini kwa watu wa Mungu. Na ni Mungu ambaye anasema kupitia kinywa cha nabii Isaya. Aliona hatari kwa maisha ya watu wake, na wakati aliona hatari akaambia wa Isaya kwamba ambia hao watu kwamba wajifiche. Mungu anaonaka hatari. Mungu anaonaka problème kabla wewe hujaiona. Mungu anaonaka vyenyewe vitakupata kesho kabla wewe hujaiona. Sote tuko mahali hapa, tujue nini inaweza kutokea kesho. Hatujue nini inaweza kutokea kisha miezi 2, lakini Mungu anajua nini inaweza kutokea baada ya leo. Na hapa anaambia Isaya kwamba ambia watu wangu kwamba wajifiche. Ni wimbo wa ushindi na tumaini kwa watu wa Mungu. Mungu anatupatia assurance. Anasema kwamba ambia bale watu kwamba wajifiche. Magharibi ya leo Mungu kuna mahali ambapo ameona kuna shida. Kuna mahali ambapo Mungu ameona kuna problemu ndani ya maisha yako. Na leo anakupatia appel kusema kwamba kuja mwanangu ili kwamba upate kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la kwanza ambalo Mungu amelisema kupitia neno la kinywa cha nabii Isaya, anasema kwamba njoni watu wangu. Hapa Mungu anatuita wana. Mungu anatuita kuwa watu wake. Mungu hatukamate tu kama Wakristo, lakini pia anatuona kama watu wake. Anasema kwamba hawa ni watu wangu. Haleluya. Ina maana kusema kwamba hii Mungu ana upendo mkubwa kwa ajili yetu. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda kwa magharibi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema tu kwamba ubaambie bakuye, hapana, lakini alisema kwamba njoni watu wangu. Mtu akikuita mtu wake, manake iko na relation yenye iko karibu na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema njoni watu wangu ili tutoke katika hatari. Yeye aliona hatari kabla sisi hatujaiona. Na ndio maana unakutana kuko mavita zingine unashindaka bila wewe kujua ulizishinda namna gani. Kuna zingine problemi ambazo Mungu anakuepushiaka na hutajua biliisha, unajiuliza bilikuwa kumbe alikuambia mwanangu njoo, kimbia kwanza hii hatari. Haleluya. Kuko wakati ambao unaweza kutaka utoke kunyumba, unasikia budhaifu. Kumbe kulikuwa vitu vibaya ambavyo vilikuwa munjia vyenye wao hukuwa unajua. Unasikia kwa mwenyewe alipita pale bali mkamata wakaenda munjia fulani. Na hapa Mungu anasema kwamba njoni watu wangu. Mungu anasema watu wangu, ina maana kusema kwamba iko na relation yenye iko karibu sana na shie. Mungu anakukonte parmi watu wake, hakukonte kama Mkristo wa Yesu ni jibu tu, lakini anakujua kwamba mwana wake ambaye unakuwa na relation ya karibu sana na yeye. Hii ni mwito ya kukukinga. Hii ni mwito ambayo inaonyesha kwamba kwenye huko hakuna security. Mungu anakuonyesha kwamba mahali ambapo unasimama hauna security. Mahali ambapo unakuwa hakuna security, ndio yako nakuita kwamba njoo kwangu mwanangu ili kwamba ukuwe katika security. Sababu Biblia inasema kwamba kilicho katika mikono yangu hakuna anaweza kukipokonya. Haleluya. Ukikuwa katika mikono ya Mungu hakuna anaweza kukutosha katika ile mikono. Hatusemi hapa mikono ya mwanadamu, hatusemi hapa mikono ya mtu fulani, lakini mikono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno watu wangu inaonyesha uhusiano au relation ya karibu sana isiyokuwa ya kawaida. Mungu yuko na relation isiyokuwa ya kawaida kwako jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Hii inakuwa mwito wa baba kwa mwanaye.
Hakuna mzazi mwenye ataona kwenye kuko probleme juu ya mtoto wake aache kumwambia kwamba mtoto wangu kuya. Ndio maana shie bengine bazazi, ukiona mtoto yuko na kisu ni lazima ukimbie mnyang'anye juu atajikata. Haleluya. Mtoto anaweza kujua kwamba hii kitu kisu haitanikata, lakini kama mzazi unaona kwamba hii kisu italumiza huyu mtoto. Bwana asifiwe sana. Na ni vile vile Mungu akiona hatari katika maisha yetu, pale pale ana intervenir, pale pale anasimama, anakutosha mahali ambapo ungelumilia, anakuweka kwenye mikono mizuri. Nataka jioni ya leo Mungu akutoshe mahali pabaya, akuweke mahali pazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Neno la pili anasema kwamba ingia wewe ndani ya vyumba vyako. Katika Isaya anatuambia kwamba tuingie wapi? Kuna tukisema tujifiche, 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 tutajificha wapi? Ile ni question. Lakini Mungu akianza kitu anakimalizaka. Haleluya. Mungu hawezi kukuacha mconfuse, hawezi kuambia tujifiche, lakini anakuambia mahali gani unaweza kujificha. Hapa anasema kwamba ingia wewe ndani ya vyumba vyako. Chumba ni ile mahali pa usalama. Chumba, kila mtu anakuwa na chumba mahali analalaka. Hakuna mwanalalaka nje mushie. Shibo tunalalaka presque mushambre, sababu mushambre ndio mnakuwaka security. Na hapa Mungu anasema kwamba muingie ndani ya vyumba vyenu. Haleluya. Na chumba chetu magharibi ya leo ni Yesu Kristo. Hakuna mahali pengine ambapo tunaweza kujificha isipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Wengine wanaweza kujificha juu ya uchawi wao, wengine wakipata magonjwa wanakimbilia irizi, wengine wakipata problemu wanakimbilia wachawi, wanaita batate babo kuma village. Lakini sisi tukipata problem tunaita jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana tuko hapa jioni ya leo. Haijalishi problemu ambayo unakuwa nayo, lakini ile problemu unaibebaka wapi? Haijalishi magonjwa ambayo unaweza kuwa nayo, lakini ile magonjwa unaibebaka wapi? Lakini magharibi ya leo Mungu anatuita kusema kwamba muingie katika chumba changu. Haleluya. Na chumba hicho ni ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kilicho ndani ya mikono ya Mungu hakuna anaweza kukipokonya. Ina maana kusema kwamba ukikimbilia katika chumba cha Mungu, ukikimbilia katika mikono ya Mungu, hakuna anaweza kukutosha katika ile mikono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui uko katika mikono ya nani magharibi ya leo. Sijui unapatikana mahali gani jioni ya leo. Lakini nataka jioni ya leo ujifiche ndani ya Yesu Kristo. Sababu adresi ambayo ametupatia kwamba tutoke nje lakini tuingie katika chumba mahali ambapo kuna usalama. Neno la tatu, sababu muda wetu unakimbia, anasema kwamba ukafunge mlango. Kufunga mlango ni kujitengenezea security. Kufunga mlango ni kujitengenezea usalama wakati wa hatari. Na hii maana ya kufunga mlango ni kusema kwamba wakati ambao unaingia ndani ya Yesu Kristo ni lazima ukae mle ndani na ufunge mlango. Hapana tena kufungua tena mlango juu ya dhambi, hapana tena kurudia katika dhambi, lakini ukiingia ndani ya Yesu Kristo na maana kusema kwamba unaingia mara moja na pale pale unafunga mlango. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama mtu alishaokoka, kama mtu ameingia ndani ya Kristo, kuko vitu vingine vyenyewe hapatamsemea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu amekuwa ndani ya Kristo, kuna mambo mengine ambayo hawatasemea tena ule mtu. Kuna mambo mengine ambayo ule mtu atajikuta tena ndani. Ina maana kusema kwamba wakati unafika ndani ya Yesu Kristo, wakati unajificha ndani ya Yesu Kristo, wakati unatoka kule nje, sababu kule nje hakuna vya mzuri, lakini ndani ya Yesu kuna baraka, ndani ya Yesu Kristo kuna amani, ndani ya Yesu Kristo kuna salama. Na wakati unafika ndani ya Yesu Kristo, hapana tena kurudia tena nyuma. Kuna wengine ambao wanakuwa ndani ya kanisa lakini wanagusa tena uchawi. Mungu atuhurumie sana. Kuna wengine ambao wanakuwa ndani ya kanisa lakini wangali wanarudia nyuma katika mambo ya dhambi. Hapa Isaya anasema kwamba uingie ndani ya chumba chako na ukafunge mlango. Wakati ambao unafika ndani ya Yesu Kristo ni lazima ufunge mlango, usirudi tena nyuma. Zaburi inasema kwamba neno moja ninalolitaka na njoo miko natafuta nipate kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya. Ina maana kusema kwamba wakati tunaingia ndani ya Kristo ni lazima tunafunga mlango, ni lazima tunajidecide, tunasema kwamba maisha yetu haiko tena ya dhambi, maisha yetu haiko tena ya hiki, maisha yetu haiko tena ya hiki, maisha yetu haiko tena ya hiki. Mungu atuhurumie sana. Ushindi anaimba kusema kwamba aseme banikutane tena na mubwizi itakuwa haya, banikutane tena na kahaba itakuwa haya. Mie Ushindi nilishaokoka, nishapatia Yesu maisha. Eske tena ni amana banikutane mwa vile vitu? Hapana.
Ina maana kusema kwamba wakati unaingia katika Kristo ni lazima ujifunze kufunga mlango, ni lazima ujifunze kuacha maisha fulani. Unasema kwamba maisha yangu inakuwa ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba ujifiche kitambo kidogo. Muda wa mateso haikuwa ya ukawia. Mateso yanaweza kufika katika maisha ya mtu na kupita na pita. Sauli alimfuata Daudi siku nyingi, lakini kuna wakati ambapo Sauli alifika mwisho na Daudi akageuka mfalme. Haleluya. Mateso yanaweza kufika katika maisha yako, lakini wakati unajificha mahali pazuri, nataka nikuhakikishie kwamba ile mateso yatapita na ushindi utaonekana katika maisha yako. Haleluya. Mateso hayatadumu milele. Majaribu hayatadumu milele. Yawezekana masituasio ambayo tuko napitia havitabakia siku zote. Nataka nikwambie baada ya hiki kuna ushindi mkubwa ambao utaenda kuonekana katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini ni mahali gani ambapo unajificha? Ni lazima ujue ni mahali gani ambapo unajificha. Ukijua mahali ambapo unajificha na ukijua mikono gani unakuwa ndani, nataka nikwambie kwamba mateso yatapita na mateso haitakuwa ya siku zote. Na wakati mateso yatapita utakuwa na ushindi mkubwa katika maisha yako. Mungu anarestoraka, Mungu anarejeshaka vitu ambavyo vilipoteaka. Nataka nikuhakikishie kwamba wakati ambao unajificha katika mikono iliyo safi ambayo ni mikono ya Yesu Kristo, hautapata probleme fulani ndani ya maisha yako. Biblia inasema kwamba ujifiche hata ghadhabu hii itakapopita. Kama umejificha ndani ya Yesu Kristo, mateso, majaribu na vitu vingine vinaweza kufika katika maisha ya mtu. Lakini nataka nikwambie kwamba ukijificha mle ndani, ile mateso yatapita na ushindi utakuwa wako. Na neno moja tu, jifiche ndani ya Yesu Kristo. Jioni ya leo nataka ujifiche ndani ya Yesu Kristo. Jioni ya leo nataka urudie tena kwa Yesu Kristo. Jioni ya leo nataka tena uambie Yesu Kristo kwamba sina mahali pengine pa kujificha, sina mahali pengine pa kukimbilia, sina mahali pengine pa kwenda, sina mahali pengine pa kunisaidia. Msaada wangu unapatikana katika wewe uliyezifanya mbingu na nchi. Simama kwa miguu yako ili kwamba tupate kuomba Mungu. Lakini kesi yangu jioni ya leo, je, umejiandaa kiroho ili kwamba ujifiche ndani ya Yesu Kristo? Je, unafunga mlango wa dhambi kwa maisha yako? Je, unafunga mlango wa vitu fulani fulani ndani ya maisha yako vile ambavyo vinakurudisha nyuma ili kwamba usipate utukufu wa Mungu? Nataka jioni ya leo jiulize ile swali. Na wakati uko naomba Mungu, tambia Mungu akusaidie ili kwamba murudilie yeye, ili kwamba murudilie, ili kwamba tena ujifiche ndani ya Yesu Kristo. Tutaalika tena baba yetu mchungaji ili kwamba apate kuombea kwa jioni ya leo. Karibu sana baba yetu.
Tunasema asante Yesu. Asante sababu neno lako liko hai. Unapolitoa unakuwa na shabaha. Unatujua kila mmoja wetu, mahali tunapolala, mahali tunapoishi, mahali tunapotumikia. Yesu, asante kwa sababu unaelewa mazingira gani ambamo tunakuwa. Kwa yale yote umeona ya kwamba haistahili kwa ajili ya afya yetu, haistahili kwa ajili ya kazi tunayoifanya, haistahili kwa ajili ya usalama wetu. Mungu, tunakushukuru sababu unakuwa na makimbilio. Wewe ndiwe kimbilio letu na msaada wetu unaoonekana wakati wa mateso. Tunakutegemea sana kama kanisa lililonunuliwa kwa bei ghali ya damu yako, na tuna ahadi nzuri kwamba hakuna kile kinaweza kutupokonya ndani ya mikono yako, kwa sababu tumechorwa ndani ya mikono hiyo, na hii inatupatia assurance mkubwa na garanti ya ajabu. Ninaamini hapa kuna wale wanapitia shida mbalimbali. Hapa kuna wale wanajiswali waende wapi, kuna wale wanajiswali watazame wapi, lakini asante kwa message nzuri ambayo tumepewa kwamba wewe tu ndiwe kimbilio letu, wewe tu ndiwe tegemeo letu, wewe tu ndiwe msaada. Mungu inuliwe kama kila jamaa hapa lingefichwa ndani yako Yesu, na wewe ukaribie mahali tunapokuwa, Sababu ukiwa pamoja nasi woga unaondoka, mashaka inaondoka. Asante sababu unaelewa hali ya nchi tuliyo nayo, umeelewa hali ya mji ambamo tunaishi, na ninaamini wako wengi hawalale, wako wengi hawasinzie, lakini mesaji ya leo inatutia uhodari na inafariji maisha yetu. Sifa kwako Yesu, kwa sababu unaenea na unatosha kwa maisha ya kila mmoja. Asante Mungu kwa sababu walio na njaa walifika kwako Yesu na ukawalisha, wagonjwa walikukimbilia na ukawaponya, wenye vita kali kama vile tumesikia Daudi hapa, Bwana ulipigana vita vyao. Mungu wa Israeli, wenjo Mungu wa kanisa, Mungu wa Israeli, wenjo Mungu wa taifa la Kongo, Mungu wa Israeli, wenjo Mungu wa hili jamaa ambalo limekuwa mahali hapa. Yesu, geuze mawazo yetu, itoke kwa mambo ya dunia, itoke kwa kutegemea binadamu, lakini tutegemee wewe ambaye ni msaada wa karibu. Tunashukuru sana kwa sababu Mungu umesikia maombi yetu na ulijua kwa nini umeleta ujumbe huu. Wale wote wanahangaika, wale wote wanajiswali wafanye nini, matokeo ni kwamba tuje kwako na mizigo yote tuliyo nayo Mungu, na wewe utatupumzisha. Pumzisha huyu mama, pumzisha huyu baba, pumzisha huyu mtoto, pumzisha huyu kijana, pumzisha ili jamaa, mfalme wa ajabu. Utukuzwe Yesu, kwa sababu wewe ni yote katika yote. Asante sababu utatusaidia kuishi kanisani maisha yetu yote, kukaa humu milele, wakati wa raha na wakati wa magumu, kujua ya kwamba Mungu unabaki Mungu na una intervention rapide kwa wale wote ambao walikukimbilia. Tunakushukuru Yesu kwa sababu ninaamini haukosi mtu ambaye umemsaidia jioni ya leo, haukosi mtu ambaye anasimama na kuhangaika, lakini umemwonyesha njia atakayoiendea. Wote waliokukimbilia walipona, wote waliokutegemea Yesu walishinda. Haleluya, haleluya! Sante mfalme wa wafalme, sante mwamba ulio imara, sante Mungu kimbilio letu na tegemeo letu. Tunakushukuru sana na kusema asante kwa sababu wewe hausinzie wala haulali wala hautuchoke kamwe, saa zote watushughulikia na kututunza. Amina.
Tunaweza shangilia mara tena kwa ajili ya neno la Mungu.